Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tukiwa tunaendelea na maudhui hii ya mwezi wa Ramadhan, na leo inshallah tunaingilia mlango unasema Ramadhan shahrul Quran, Ramadhani ni mwezi wa Quran. Ramadhan shahrul Quran, Ramadhani ni mwezi wa Quran. Awalan, nukta ya mwanzo, Ramadhanu huwa shahru alladhi, Ramadhani ni mwezi ambao anzala Allahu fihi alqurana, Allah ameteremsha ndani yake Quran. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, shahru ramadhana alladhi, mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Quran, hudan linnasi, kuwa ni mwongozo kwa watu, wabayinati min alhuda, na iwe ni ubainifu wa uongofu, walfurqan, na upambanuzi wa haki na batil. Faala almuslimi, basi ni juu ya Muislamu ayajitahida, ajipinde, ajitahidi fi tilawati alqurani, katika kusoma Quran, wa khatamihi, na hitimishe fi hadha shahri, katika mwezi huu, akthara min ghairi, zaidi kuliko ni mwezi mingine. Kama mwezi uliopita alikuwa anasoma khitima moja, khitima mbili, basi asome khitima tatu, na kama alikuwa hasomi, basi mwezi huu ahitimishe. Kama hasomi hata japo sura ile sura ambayo anajua, mtu ambaye ana juzu moja ama juzu ama hiyo hiyo ahakikishe kwamba anaisoma mara 30 kwa mwezi, kuonesha kwamba yeye naye hayuko nyuma katika kusoma Qur'an. Tayib. Thani, jambo la pili, ala almuslimi, ni juu ya Muislamu an yataadaba, kufuata biadabi tilawati alquran, kuzifuata adabu za kusoma Quran. An yataadaba, afuate, ajipambe biadabi tilawati alquran, na zile adabu za usomaji wa Quran. Min alwudhui, kwanza kutia udhu, atie udhu, wastiqbal alqiblati, na elekee kibla, wasiwaki, na apige mswaki, wataudhu billahi minash shaitani rajim, na atake ulinzi kwa Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Allah. Qala taala, amesema Allah mtukufu, fa idha qara'ta alqur'ana, basi utakaposoma Qur'an, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, taka ulinzi kinga kwa Allah kutokana na shetani aliyefukuzwa katika rehema za Allah. Hapa tuna nukta tuikumbushe kwamba mtu anapoamua kusoma Qur'an, wengi wetu tunaidhalilisha, tunaikashifu Qur'an, hatuipi heshima zake. Utamkuta mtu anasoma Qur'ani, lakini wakati huo ana simu yake, inapigwa simu, anakata maneno matakatifu ya Qur'ani, anasikiliza maneno ya kipuuzi ya mtu binadamu wa kawaida tu. Angalau basi ungetafuta mahali ukasimama katika aya halafu ukasikiliza. Lakini mtu ambaye ni mtu wa kheri, anayekimbilia, anataka kheri kwa Mola wake, ni kwamba akiamua sasa hivi mimi nataka nisome Qur'ani, kwa nini asizime simu yake? Kwa nini asizime simu yake akamwelekea Mola wake akaanza kuyasoma maneno Mola wake ambayo yanatoka wapi? Fi lawhin mahfudh, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh. Wewe unafanya maskhara. Na wako wengine wanaona kushika msahafu ni jambo geni kabisa, wanatumia simu. Sawa, tumia simu, lakini simu yako hebu weka kile kidege, kwa maana isipigwe simu. Lakini leo unafungua simu unaangalia Qur'ani katika simu yako, halafu mara simu inapigwa, inakwenda wapi Qur'an? Kwa kweli hatuitendee haki Qur'an, tuitendee haki Qur'an. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thalitha, jambo la tatu, litakun tilawatuka lilquran, basi inatakikana kiwe kisomo chako cha Qur'an, kiwe kisomo chako cha Qur'an biqalbin hadhiri, kwa moyo uliohudhuria, tena khashian, wenye unyenyekevu, mutadabbiri limaanihi, wenye kuzingatia maana yake. Moyo uhudhurie, unyenyekee, lakini uzingatie maana yake. Na kama haujui maana, basi uzingatie kwamba haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosoma, si gazeti la michezo hili. Qala Allahu tabaraka taala, kitabun anzalnahu, hichi ni kitabu tumekiteremsha, ilaika, kwako Muhammad, mubarakun, chenye baraka nyingi, liyadabbaru ayatihi, ili wapate kuzizingatia aya zake, waliyatadhakkara, na ili apate kukumbuka, wapate kukumbuka ulul albabi, wenye akili. Waqala taala, afala yatadabbaruna alquran. Waqala taala afala yatadabbaruna alquran, basi hawaizingatii Quran. Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye nyoyo zao kuna makufuli yake, au kuna makufuli katika nyoyo zao, wampige makufuli hawasikii chochote.
Rabia, jambo la nne, yustahabu tartili lquran, yasuniwa kuisoma Quran taratibu, usende ukababaja babaja ukenda mabio ikawa unakata herufi unaziharibu haribu unachanganya changanya mada una hapana. Watilawatihi bitaanni, kisomo chake ikiwa ni cha utulivu, upole, wa biduni ajala, na bila kukimbilia kwenda haraka haraka. Qala Allahu taala lirasulihi sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah anamwambia mtume wake, warattil qur'ana tartila, na isome Qur'an kwa taratibu, usikurupuke, usende mbio. Tayib, kama yustahabu tazinu sauti, kama ambavyo inapendezwa kupamba sauti inda qiraati alquran, wakati wa kusoma Quran. Kama mtu ana sauti mzuri aisome kwa sauti mzuri, kama ambavyo wanavyoisoma mashekhe kule Maka na Madina, jinsi wanavyosoma Quran vizuri, unataka asimalize shekhe. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, laisa minna, si katika sisi, man lam yataghanna bilquran, yule ambaye haisome kwa sauti mzuri Quran. Man lam yataghanna bilquran, haighani Quran, pa ikhfau khifau, leta ikhfau, pa idghamu zile, ili mradi iwe inapendeza Quran. Hii ni khe, hii ni he, hii ni ain, itoke katika sehemu zake na isiwe tunabwagabwaga tu tunachafua chafua tu Quran. Waqala sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sema zainu lqurana, ipambeni Qurani Waislam, biaswatikum, kwa sauti zenu mzuri. Zainu lqurana biaswatikum, ipambeni Qurani kwa sauti zenu mzuri. Fa inna sauta alhasana, kwa sababu sauti mzuri, yazidu lqurana husna, inazidisha Qurani kuwa tamu. Fa inna sauta alhasana, kwani hakika sauti mzuri, yazidu alqurana husna, inaizidisha Qurani kuwa mzuri. Hebu sikiliza anaposoma shekhe mbalimbali kule Maka na Madina, unaomba usimalize wallahi. Subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na Mtume amesema li Abi Musa al-Ash'ari, kumwambia Abi Musa, laqad utita, kwa hakika umepewa Abi Musa, mizmara, sauti tamu, min mazamiri ali Dauda, miongoni mwa sauti nzuri za watu wa Daudi. Laqad utita mizmara, kwa hakika umepewa sauti mzuri, min mazamiri ali Daudi, katika sauti mzuri za watu wa Daudi. Nabiullahi Daudi alipewa sauti mzuri mno ya kuisoma Zaburi, akisoma kiasi kwamba hata ndege hapiti pale. Khamisa, jambo la tano, idha marra alqari'u, anapopita msomaji, biayatin, kwenye aya, fiha dhikru janna, ndani yake kunatajwa pepo, saala Allahu aljannata, basi mtu huyo aombe pepo. Idha marra alqari'u, anapopita msomaji, biayatin, kwenye aya yote, fiha dhikru ljannati, ndani yake aya hiyo kunatajwa pepo, saala Allah aljannata, basi amwombe Allah pepo. Wa idha marra biayati, na anapopita kwenye aya yote ile, fiha dhikru nari, ndani yake kwenye aya hiyo pametajwa moto, istaadha billahi minha, atake ulinzi kwa Allah kutoka na moto. Au biayatin rahma, au ndani yake kumetaja aya za rehema, saala Allahu rahma, basi aombe Allah hizo rehema za Allah. Au biayatin, au paka akasoma akapita kwenye aya ambayo tasbihi ndani yake kuna tasbihi, sabaha Allah, atole tasbihi. Au biayatin sajida, au ndani yake kuna aya ambayo ina sida, sajida, asujudi, wasjud waqtarib, pale anasujudu, sabbih isma rabbika, anasema subhana rabbil azim, na mingine minginezo. Fa an Hudhaifata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa Allah mridhi anasema annahu salla khalfa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye aliswali nyuma ya Mtume. Faqara an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume akasoma bil baqarati, sura Baqara yote, wan nisai, na suratu Nisai yote, wa Ali Imran, na Ali Imran yote. Idha marra biayati, pale anapopita katika aya, fiha tasbihu, ndani yake kuna tasbihi, sabaha, anamsabihi Allah subhana rabbil azim. Wa idha marra bisuali, na anapopita kwenye aya ambayo ina maombi, saala, anaomba sallallahu alaihi wasallam. Wa idha marra bitaawudhi, na anapopita katika aya inataja kinga, basi taawadha, Mtume anajikinga. Na sisi vile vile tufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadisa, Jambo la sita, yanbaghi lissaimi, yatakikana kwa mfungaji an yatadarasa alqur'ana fi Ramadhan, aidurusu Qur'an katika mwezi wa Ramadhan, ma talabati alilm, pamoja na kutafuta elimu. Tutile mkazo katika jambo la kutafuta elimu. Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fi ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yule ambaye amepita katika njia ambayo imeshikamana na elimu, Allah atamrahisishia njia kwenda peponi. Njia kwenda peponi vipi? Ndiyo, kwa sababu unapokuwa katika madarasa utapata kujua zuri ulifuate, na baadaye utapata kulijua liepuke, kwa pepo itakuwa ni rahisi. Wama ahli baiti, pamoja na watu nyumba yake. Wama ahli baiti, pamoja na watu nyumba yake, wawe wanasoma Qur'ani, lakini vile vile kuhudhuria katika madarasa mbalimbali. Liyafhama maanihi, ili apate kufahamu maana yake al-Qur'an, wa ahkamihi, na hukumu mbalimbali. Fani Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Abbas Allah mridhi amesema, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume ajwada nnas, ni mkarimu wa watu, ni mkarimu kuliko watu wote. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na ukarimu wake ulikuwa unazidi zaidi pale unapofika mwezi wa Ramadhan. Hina alqahu Jibril, pale anapokutana na kujiwa ni Jibril. Wa kana Jibrilu, na alikuwa Jibril yalqahu, anakutana na mtume fi kulli lailati min Ramadhan, katika kila usiku wa Ramadhan. Fayudarisuhu alqur'ana, anamsomesha Qur'ani, anamdurisha Qur'ani. Mtume huyo anasomesha Qur'ani nani? Ni mwalimu wake Jibril. Mimi nawe nani mwalimu wetu wa Qur'ani? Nani atusomesha sisi? Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, basi mtume wa Allah sala salam za juu yake, hina yalqahu Jibril, pale anapokutana na Jibril, ajwadu bil khairi, anakuwa ni mkarimu zaidi wa kupeleka khairi, min rihil mursalati, kuliko ni upepo uliotumwa kwenda kupeleka khairi, kama vile kupeleka mvua na baraka mbalimbali. Kwa hivyo tujitahidi, tujikaze, tusivivuke. Si muda kuvivuka huu, ni muda wa kila wakati mtu kuhakikisha kwamba yuko katika khairati mbalimbali ili aupate vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuoneshe njia ya haki na haki hiyo apate kuifuata, atuoneshe batil batili tuweze kuepuka. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.